Choroko, kesho mandazi. Nchi na utaratibu namna ya kuiendesha, kuna taratibu zake na namna. Ndio maana Mwalimu alisema, Mwalimu Nyerere, kungu naongea na simu. Mwalimu Nyerere alisema nchi haiwezi, hatutakubali kuwa na kiongozi ambaye anakanyaga katiba, anavunja nini? Katiba. Anasema huyo hatufai, anaweza kawa rafiki yetu tukanywa naye brandi na wisiki, lakini kuwa kiongozi hatufai. Alisema Mwalimu, sio mimi. Na akasema tunachagua watu kuwa viongozi, lakini hawa watu lazima wafuate sheria. Huamki tu asubuhi na mawazo yako. Na Mwalimu alilalamika, alisema unaweza kuwa na kiongozi ambaye usiku amelala na mkewe, mkewe anamwambia jambo na yeye kesho anaenda kuhutubia taifa baada ya kusikia kwa mke wake. Mwalimu alikataa, akasema hamwezi kujua kesho mke wake atamwambia nini. Kwa hiyo watu mtaamka na mashaka, maana yake sheria haifai nini? Tunaongoza nchi kwa sheria. Mimi mwenyewe hapa nipo kwa mujibu wa sheria. Jaribu wewe ujifanye mbunge hapa,
Utaelewa.
si mnaelewa?
Utaelewa.
Utaelewa somo, si ndio? Au ujifanye na wewe ni Magufuli saa hizi utafute king'ona wi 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 wa kupitisha, kwa sababu na yeye anafanya hayo mambo kwa mujibu wa nini?
Utaelewa. Kwa mujibu wa sheria.
Na kuongoza, katiba imemweleza anatakiwa aongoze kwa mujibu wa nini?
Kwa sheria.
Haya, kama kuna watu wengine wanaogopa kusema, wengine tunasema hiyo.